Vile vile tulioonyesha kuweza kuwa watulivu, kuwa wasikivu kwa muda wote toka kwanza kwa shughuli yetu mpaka muda huu. Mapungufu ambayo yatakuwa yamejitokeza basi ni ya kibinadamu, na tunaomba tustamiliane katika hilo. Ama kwa kumalizia kabisa, tutamkaribisha mzee wetu pale ambaye ni mgeni rasmi Sheikh Salum bin Said ili atupe nasaha ndogo sana. Baadaye atamkaribisha Sheikh Rashid pale kwa ajili ya kutufungia dua. Sheikh Salum tatoa nasaha fupi, baadaye tutamkaribisha Sheikh Rashid pale aweze naye kuhitimisha shughuli yetu hii. Lakini
Kweli mimi nitakuwa sina la ziada, nitakiwa nikaribishe shekhe wetu hapa kutupatia dua, lakini sina budi niseme japo neno moja tu. Kwa vile ni shughuli ya madrasa, wazazi tuchukue nafasi hii kuwashajiisha watoto wetu na wazazi wengine ambao hawakuhudhuria hapa, iwe ni kwa hii kazi si ya mtu mmoja, ni kazi yetu sote, yaani sote tuna wajibu wa kuwashajiisha wazazi, watoto wetu pamoja na majirani zetu na Waislamu wote kwa jumla kulipa umuhimu somo hili la elimu, kwa sababu elimu ndio swala la msingi kwa binadamu yote. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane ili tuweze kuipeleka dini hii ya Kiislamu mbele, sisi na watoto wetu na wazazi wetu wote kwa jumla. Kwa hivyo sitakuwa sina la ziada isipokuwa ni kumkaribisha Maalim Rashid aje tupatie dua pamoja inshallah.
kabla
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kabla hatujamkaribisha
kiongozi wa wanafunzi wa staff.
Sheikh Rashid kwa ajili ya dua, kwanza tutamwita kidogo kiongozi wa wanafunzi wastaafu, ana nasaha na maelezo mafupi kwa ajili ya wenzake. Al-Habib falyatafadhal, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu falan yudhilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'du. Ama sina budi kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametupelekea leo hii tumefika tukiwa tuna uhai, afya ambayo tuna afya na uzima. Kwa hiyo tunapaswa sote hapa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha tukiwa wazima wa afya. Na pia nina wanasihi wale wanafunzi wenzangu ambao tulipitia chuo hichi kwamba ndio kama ni waanzilishi wa hichi chuo Almadrasatu Jihadul Islamia, ambapo nikuwepo mimi ndio mwanzilishi haswa na wengine siwaoni, lakini hao waliokuwepo wengine ambao wapo katika jukwaa upande wangu wa kulia, basi ninawanasihi kwamba waujue umuhimu wa hii madrasa kama ambavyo wamejitolea leo hii, kwamba wameitwa na madrasa na wakasikiliza wito wa madrasa, wakaja madrasa wakasikiliza lile ambalo waliloitiwa na wakaona umuhimu wake na wakaja.
Wakalifanyia kazi. Kwanza ile tunasema alhamdulillah rabbil alamin, wakiwa mimi na pamoja na wao. Na pia ninawanasihi wazazi wasichoke katika kutia nguvu zao kwa ajili ya kumpa nguvu yule mudiru wa hii madrasa ili apate nguvu za kuwasomesha wanafunzi zaidi, kwa sababu wazazi watakapokuwa wameshikamana na mwalimu, basi ndio masomo pia yatazidi kuinuka, yani yatakuwa masomo yatakuwa makubwa zaidi. Kabla hata ya haya ambayo tumeona leo hapa, basi mwaka unaofuata tunaweza tukaona makubwa zaidi ya haya, lakini pale ambapo wazazi watashikamana na madrasa, ambapo watakuwa pamoja na mwalimu, kwa sababu wao wazazi pamoja na mwalimu, basi wao ndio mawalii, kwa sababu Mtume anasema wajibu ala alawliyai, ni wajibu kwa wale mawalii. Mawalii hapa ambao Mtume amewakusudia ni kuanzia mwalimu na wazazi nyumbani. Na ndiyo maana mtoto anapokuwa amesomeshwa masomo yake pale madrasa, ina maana na wewe mzazi akirudi mtoto yule madrasa, ukawa unamuuliza umesomeshwa wapi leo? Akakwambia nimesoma hapa mpaka hapa, hebu pita kidogo hapa nikusikilize. Ina maana hapo unampa motisha yule mwalimu pia, kwa sababu atakapokwenda yule mwanafunzi siku ya pili pale madrasa, basi atakuwa kila alichofundishwa atakuwa anakijua. Kwa hiyo tuwafundisheni watoto, tuwe tunawasimamia. Na pia katika swala zima la swala, kama tulivyoona hapa, walikuja wanafunzi watoto wadogo, lakini wametuonyesha mambo ya maajabu ambayo watu wazima hayajui wengine kuhusiana na swala zima la swala. Kwa hiyo tunasema pia katika swala pia tuwasimamie watoto, tuwahimize majumbani kwetu, kwa sababu Mtume anasema muru auladakum fi sab'a sinina, wafundisheni watoto wenu, wahimizeni watoto wenu swala hili la kuswali. Watapofikia miaka 7 mtoto aanze kufundishwa swala. Kwa hiyo haya yote yanakuja iwapo wazazi watashikamana na walimu wa vyuoni, lakini itakapokuwa kazi hiyo ni ya mwalimu tu peke yake, basi haiwezi kwenda, kwa sababu mwalimu atahimiza pale madrasa, lakini mtoto akija nyumbani haimizi chochote, anaachiwa, anaangalia TV, anaangalia michezo mingine ya kipuuzi anafanya, lakini chuoni tu ndo anasoma, basi inakuwa haipatikani ile natija ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo niseme kwamba hapo nifikie hapo kutokana na muda wetu hautoshi. Hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sasa itakuwa ndiyo mwisho tena wa shughuli yetu na tutamkaribisha Al-Akh Al-Haj Sheikh Rashid, karibu sana, na Sheikh Suleiman Dr. Sule, karibuni sana kwa ajili ya kusomea dua insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ruzukna tilawata alquran ala an-nahwi alladhi yurdika anna, ja'al hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma alimna at-ta'wila wat-tafasir, Allahumma rzuqna ittiba', Allahumma ij'alna min alladhina yaqra'una al-Qur'ana fayarqa wa la taj'alna mimman yaqra'u al-Qur'ana fayashqa birahmatika ya arhamar rahimin. Ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wala taj'al fina wala shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'alna dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala aiban illa satarta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Islih dhata bainina wa alif baina qulubina Wahdina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, walhamdulillahi rabbil alamin. Wajazakumullahu alkhair. Tukutakieni khairi nyote. Insha Allah taala, ila liqa, ma'a salam. Tutakutana tena insha Allah, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.